Nishawahi waimbia hapa wimbo moja. So ninatafuta mbinu ya kufanya shooting ambayo ni ya classic na alafu pia ni rekodi nyimbo zingine. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Maybe uende ikawa nadhani ya kwamba nitakuwa na muda mrefu wa kuongea, labda sitakuwa na muda mrefu wa kuongea kama vile ambavyo maybe umezoea. Kitabu nimesema ni Luka sura ya 13 kuanzia penyewe. Andiko linasema wakati huo huo kulikuwa na watu waliomwambia Yesu habari za Wagalilaya ambao Pilato aliwaua, na damu ya hao watu akaichanganya na dhabihu yao waliokuwa wanatoa. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Naomba ulibariki kwa ajili ya ufafanuzi wa kiroho na kwa ajili ya ufahamu ndani ya maisha yetu, ili neno hili lipate kukolea katika maisha yetu ya wokovu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na tukuamini. Bible inazungumza habari za Yesu na watu waliokuwa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa walimwambia maneno, na ukisikia wanamwambia maneno hapo nyuma kwa sura ya 12 kuna maneno Yesu alikuwa ameuliza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa mfano ukiangalia sura ya 57 hiyo mstari wa sura ya 12 mstari wa 57 inasema, kwa nini hamuwaui wenyewe lililo haki? Hamwamui wenyewe lililo haki? Uwapo njiani na mshtaki wako kwenda kwa hakimu, jitahidi kupatana naye mkiwa njiani, la sivyo atakupeleka kwa hakimu, naye hakimu atakukabidhi kwa afisa, naye afisa atakutupa gerezani na kuambia hautoki humo hadi uwe umelipa sendi ya mwisho. Mstari wa 10, sura ya 13 mstari wa kwanza anasema, wakati huo huo tu kulikuwa na watu waliomwambia Yesu habari za Wagalilaya. Yaani story yenye Yesu alikuwa ana narrate mahali fulani kuhusu kama uko na mtu ambaye unamuia deni akiwa amekutupa mpaka gerezani. Kuna watu walianza kumwambia ya kwamba habari Yesu habari za Wagalilaya ambao Pilato aliwaua na damu ya hao watu akaichanganya na dhabihu yao waliokuwa wanatoa. Yaani Pilato aliua watu, damu yao ikiwa inamwagika, akachukua na dhabihu zenye walikuwa wametoa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akaichanganya na damu ya wale watu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu akawauliza, mnadhani kwamba hawa Wagalilaya ambao walikufa kifo cha namna hiyo walikuwa na dhambi kuzidi Wagalilaya wengine wote? Kumaanisha sio Wagalilaya wote waliuawa, but miongoni mwa Wagalilaya kulikuwa na Wagalilaya waliochukuliwa wakauawa kwa namna moja ama nyingine. Maybe walikuwa wamekataa kulipa kodi, maybe walikuwa wamekataa kukaa kulingana na masharti, maybe walikuwa wamekataa kukaa kulingana vile ambavyo Pilato anataka. So Pilato akasema ya kwamba na wauawe, kwa sababu kila Pilato alikuwa mfalme wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu anawauliza swali, je, waliouawa kwa sababu ya kukataa kukubaliana na mambo ya Pilato ama kukosa kufanya vile ambavyo Pilato alitaka, je, walikuwa ndio wabaya kuliko wale waliosalia? Kumbe waliosalia si kwamba ndio walikuwa wenye haki. Kuna wale ambao walisalia lakini dhambi wako nayo. Na ni mimi nataka kuzungumza na wewe. Mgalilaya wa leo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na watu ambao wameshagonjeka wakapata shida. Tuko na watu wametafuta kazi wamekosa. Tuko na watu wameuliza habari za amani ya kwao wameshindwa. Kuna watu wametafuta biashara imeshindikana. Kuna watu wametafuta ndoa imekataa. Kuna watu wametafuta uponyaji imekataa, lakini mwishowe wakauawa. Swali langu kwako uliyebakia, wewe uko haki? Una deserve kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mwanadamu haishi kwa sababu ya nguvu zake. Mwanadamu haishi kwa sababu yeye ni mwenye haki. Mwanadamu hayuko hai kwa sababu labda yeye ni mwenye jambo fulani, ako na utajiri. Hapana, tunaishi kwa sababu ni Mungu ametuchagua. Haleluya!
Amen.
Si kwamba wale waliokufa Mungu anawachukia. Yaani dunia hii unajua mtu ati akigonjeka akufa na watu wanaweza kusema kuna laana hawa watu walifanya.
Hii sioni kama ni kawaida. Nani alikwambia watu wakikufa kwamba wamelaaniwa? Kifo hakikuletwa kwa sababu ati labda wewe umelaaniwa. Hapana. Kifo kililetwa kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Haleluya. Na dhambi zilivyoingia kifo, Mungu akawa ameiwaachilia. Yesu akakuja akaokoa watu. Ange reverse kifo kwa sababu hata na Yesu mwenyewe ilimlazimu akufe ili aendee roho zilizokuwa kifungoni. Bwana Yesu asifiwe. Apate kuzifungua. Kwa hivyo ikawa mtu atakayeishi iwe ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Kwa hivyo kuishi kwako usiwahi sema kwamba mimi naishi kwa sababu ni mwenye haki. Usiwahi hukumu mwingine ni mubaya kuliko wewe. Hata in fact kidole kile unachowapoint watu nacho, ukisema kwamba huyo ni mubaya sana, vingi vimekuangalia wewe. Kwa maana hivi vingine vinasema mubaya mkubwa ni wewe. Now, ni point kidole tuone. Hebu fanya namna hii. Fanya namna hii. Haleluya. Mimi sijasema unisalimie, nimesema ufanye hivi. Na ukiangalia vizuri vidole mingi zimeangalia nani? Na ndio maana watu wengi wewe nitakuchapa wewe. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hizi vingine vimemwangalia. Kwa hivyo kipindi kile unasema nitakuchapa, hivi vidole vingine vinasema mchape kimwili, lakini naye Bwana atadili nawe kiroho. Jina la Yesu lipewe sifa. Now, acha niangalie mstari wake wa pili bati nini wa tatu. Mstari wa tatu inasema la hasha, ninyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Kwa hivyo kuna wakati ambapo unafaa kuangalia watu ambao wamekufa ni kama mfano kwa watu walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali ni hili. Mtu akiwa amekufa, nafasi ya kutubu huwa inapatikana kwa mtu? Hakuna mwanadamu anaweza ingia kwenye toba akiwa ako mochari, unless yeye ni mortuary attendant. Bwana Yesu asifiwe. Ama mortuary pathologist. Hao ndio wanaweza tu kutubu kwa sababu wanaona kitu kinachoendelea. Lakini the most amazing part ni kwamba watu walio mochari wanasemanga huwezi operate kwa mochari kama huvuti bangi ama hujalewa. Hebu imagine milia yako kwa mochari usiku wamefunga mlango na unavuta maiti hivi. Unajua kuna maiti huwa zinanyoka. Hata si hata zinanyoka kama uoni. Kwanza in fact zinangoja umeziangalia hivi. You know. Ile mita nitatoka. Ile mbio nitatoka, sijawahi kimbia tu. Yaani naweza kimbia mpaka niwache kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa wenyewe wanasemanga kwamba wakiwa wamekunywa na wamevuta ngwai, akili inakuwa soba, akinyoka na wewe kwenda huko acha upuzi. Ni mimi nilikuua. Tena wanagonga na fimbo.
Nyundo.
Ukikufa utagongwa huko. Unasema tukugonge hapa. Utagongwa na mochari attendants, wewe cheza tu. Lakini nafasi ya kutubu iko na watu ambao wako hai. Lakini kuna kitu ambacho kimetangulia mbele yako ili kuwe mwalimu kwa siku ya leo. Unapoona watu wamekufa, unapoona watu wameangamia, unapoona watu wamekufa kwa ajali, unapoona watu wamelazwa, unapoona watu wamejinyonga, haimaanishi ya kwamba na wewe huwezi jinyonga. Mimi nasikianga watu wanasema ati mimi siwezi jinyonga, nimekemea roho iende mbali. Pumbavu wewe. Hata kwa sababu mwingine amejinyonga unadhani ya kwamba huwezi jinyonga. Unaweza jinyonga tena na kamba vizuri. Kumbe ng'ombe ni nyingi tu dunia hii. Unavaa kamba ya ng'ombe kwa nini? Na hiyo tunavalishanga tu ng'ombe kwa shingo. Wewe unajivalisha mwenyewe kwa shingo, alafu unajihang kwa mti. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu wa Mungu, usiseme kwamba maneno tunaongea haya hayapo. Hii sasa hata si mambo na kutokana na madhabahu ya kwenu. Nimekuwa nikifundisha watu hapa during the week ya kwamba iko madhabahu ya kutupiwa. Sio roho, ni madhabahu. Roho inaweza dili na wewe peke yako, ikimaliza na wewe inawachana na maisha ya generation yako. Lakini madhabahu ukishajinyonga inaleta foundation ya kujinyonga kwa familia ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. So unapata kila mwaka kuna mtu anajinyonga ama baada ya miaka miwili mitatu. Ndio maana hata nilikuwa nasema divorce nyingine iko, si kwamba ati ni ya kwako, si kwamba ni ya mama yako na baba yako. Wewe mwenyewe ulitoka kwa familia yenu, unajua mama yako na baba yako wako kwa ndoa, Hata baba alikufa ama mama ndiye alikufa, lakini alikufia ndani ya nini? Ya ndoa. Hakuwaenda mahali popote, lakini unajipata wewe uko na roho ya talaka. Hii si ya kununua, hii ni ya kutupiwa. So mtu yeyote duniani asiwahi dhani kwamba yeye hawezi kuwa na roho ya talaka. Ati kwetu hakuna, siwezi vunja madhabahu. Iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko. Hii hata nikiuliza, unajua vizuri mama yako ako kwa marriage. Unajua. Unajua baba yako hajawahi piga mama yako akamfukuza, lakini mtoto anatoka bibi yake mpaka anamwambia mimi ndio ndume hapa. Kwani mama yako alikuwa, baba yako alikuwa mwera? Eh? Alafu unakaa na marafiki wanakuambia kwamba bibi akileta upumbavu nafukuza na wao mwingine. Wewe endelea kufukuza tu na ndio unamea mvi kwa kichwa. Utakuja kuoa watoto ambao wanafaa kuita baba ama babu. Na wasichana tafadhali na waombanga. Ukiona sura kama yangu imeanza kukuja kwake na kuambia nimekukufia. Uliza, hii miaka uko naye hujakufia mtu mwingine? Sura kama hii yangu inaanza kupelekana wapi msichana wa shule? Msichana mtoto wa form 4. Unapeleka wapi? Mimi sasa hata siwezi anza kutafutana na watu wa college. Ni kangozi tu Mungu amenisaidia kaneema, lakini tumiaka niko nato tu tumekaa hapa ndani ya mifupa. Tafuta vitoto vidogo vidogo vya miaka 28 hivi ndio vimechelewa kuoa. Nimesema ukishafika 28 years na hujaoa hata wewe ni kama akili yako haiko vizuri. Unaanza ku expire ukifanya nini? Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ndio unafaa kutafuta tafuta. Lakini mimi bwana nimeanza kutafuta safari ya 50 years. Nimeanza safari. Haleluya. Nimeanza safari, si ati niko miaka 20 na kitu, miaka 40 na nimeanza mwaka wa 41. Kwani naelekea 30? Mimi nimeanza safari ya kutafuta 50 years. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Najua kuna watu mnanishinda, lakini kuna watu nawashinda hapa. Tena si miaka 2 3, kuna watu nashinda hata miaka 20 hapa. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Uzee ni kitu ya maana sana. Na uwaambie vijana ambao wanasumbukana kudharau wazee, waambie wanakuja kwenye tuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia huyo aliwacha kitanda kwa nyumba, sio hapa. Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu akawauliza wale waliokufa, mnadhani walikuwa wabaya? Mnadhani walikuwa wenye dhambi? Mnadhani walikuwa hawafai kuliko hawa ambao wako hai? Hata hawa walio hai usipochunga wako na dhambi kuliko wale waliouawa. Mtu hapotezi kazi kwa sababu amefanya makosa. Haleluya. Wapo watu wengine wamefanyiwa vitina kwa kazi. So mtu kazi ikiisha usimwambie kwamba naona spirit inakufuata ya watu wenye kufanya kazi. Nani kakwambia kwamba spirit ya kufuata inamfuata ya watu wenye kufanya kazi? Ndio inamsumbua yeye. Nani kakudanganya? Mtu hawachi ndoa kwa sababu ati labda spirit ya kwa inamsumbua. Wengine ni kutupiwa, wengine ni advice za ujinga. Mama akikaa na wanawake ambao akili zao zimefiatuka. Unaona, hey, mimi mwanaume akiletea upuzi, hey, nagonga teke. Hata unaona wewe baba nani, hey, mimi nilimwambia tu siku moja, hey, nitakugonga gonga leo nitahama hapa niende. Hata nakunywesha sumu. Hey, ina maana nakusikiza. Hey, huyu ni mke wa mtu ana advice mwingine hivyo. Alafu naye mwanamke mpumbavu mwenye Biblia imesema miongoni mwa wanawake mpumbavu anakaanga kwa barabara akiwa amepanuka namna hiyo. Ni Biblia imesema, sio mimi. Ni Biblia. No, usomange Biblia, enda katika Mithali. Biblia inasema mwanamke mjinga, mwanamke malaya anakaa kwa lango akiweka miguu, mwingine huku, mwingine unaanza mguu ikiwekwa hivyo na hivyo unaona nini? Haleluya. Anapiga tena, Biblia inasema mwanamke kama huyu anapiga kelele. Anaambia watu maji yaliyoibwa ni matamu, maji yaliyonyweka kwa siri ni matamu. Haleluya. Haleluya. Alafu unatoka huko unasema Musa anatoka kazi. Na unajua wazee tukitoka kazi tunakuanga mabouncer, hata kama mke wako anafanya kazi, lakini mzee pia ametoka kazi anakuja. Hata kama sifanyi kazi nimetoka nje nimekuja. Mzee ameingia, ukiangalia mzee akiangalia, hey, mzee ndio huyo ameingia. Tufungue mlango hiki. Jina la Bwana Yesu. Lakini mjinga amekaa kwa mlango namna hii. Hey, nikwambieko. Na mzee anakuja na tukote. Anafungua mlango. Pita tu, pita tu. Sina nafasi na kutosha. Mjinga wewe. Mimi naweza kugonga wewe teko anguke ndani. Uko na akili mzuri.
Mzee ndio kusema, ndio kichwa. Haleluya. Hakuna mtu mkubwa kwa nyumba yako kuliko mume wako. Wamama wengine mmezaa watoto mnaona huyu ni baba yangu, ndio maana kuliko hata mzee wangu. Ujinga wewe, unalalanga na huyo huyo. Ninaongea unielewe vizuri, hata kama itakukasirisha, kasirika, lakini upone kesho. Haleluya. Pana kulinganisha mzee wako kama ndugu yako. Ndugu yako ako na kwake, ako na kwao. Mzee mpatie heshima. Watu wengine umedharau wazee wenu mpaka hata mzee sasa mimi hata wewe unakaa advice za upumbavu hazifai. Na wewe ndio unakuja kuniambia tunaenda mbinguni na nani? Umeshindwa kutunza kwako. Umeshindwa kulea ndoa yako. Wazee pia wameshindwa kutafuta advice ya madhabahu ya kwanza, alafu advice yake mwenyewe. Maana mimi nasema mzee mzuri anastahili aishi na advice ngapi? Mbili. Ya madhabahu ambayo ni neno la Mungu, alafu na yake mwenyewe kama mzee. Kujielewa mimi ni mzee mzima. Kila kitu kidogo ati bibi amemuuliza, sasa wewe mzee una behave namna gani? Yaani hivyo tu swali peke yake ameshapiga simu nyumbani. Mama, sasa unajua msichana wako ni kama sitakaa na yeye. Unajua ameanza kuniuliza ati mimi nakaa namna gani? Kwani nakaa aje? Alafu mama yako juu ni mjinga, juu ni mwanamke pia anaonea mke wako wivu, anakosema na kama anakusumbua si uache yeye. Kwani wanawake wameisha? Mpumbavu wewe. Hatunaambia mke wako, unajua sio wewe peke yako, unataka kuoa ngapi? Unataka kuoa ngapi? Kama mimi nimeshaoa ndio huyo hapa. Mungu akusaidie sana mama. Alafu vijana wadogo bado hawajaoa kama hao, tena tunatafuta wasichana wengine hao wataoa akina nani? Hata kama Biblia imesema wanawake ni wengi. Hata wanawake saba wataendea mume mmoja. Wewe ngoja hao wakukujie. Wewe si ndio umewaendea? Si ungoje maandiko itimie, unataka kutimiza maandiko kwa nini? Ngoja maandiko ifanye nini? Itimie. Tuone. Hakuna siku ile utaona watu wanawake anakukujia kwa urahisi. Ndiyo, sipingi neno, lakini ungejiuliza swali moja, ili neno kwa kiroho linamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Acha kukimbilia tu mawazo namna hiyo. Na wanawake wapumbavu wameshapotea namna hiyo. Alafu vile tuko hapa sisi wote ni makuhani, ni madhabahu, watu wamiliki wa Mungu, watu ambao tumeinuliwa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Tunaanza kuinua mambo yasiyofaa, tunanena vitu vya upumbavu. Tunasema, oh, unajua Mungu, unajua sijui namna gani. Ah ah. Tufuate neno ili tukae salama. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa nyumba ukae salama na mzee, ukae salama na majirani, ukae salama na marafiki, hata kwa kanisa ukae salama na washirika wenzako. Uko na visirani kila kona. Kwa nyumba ni visirani, kwa kazi ni visirani, kwa kanisa ni visirani, kwa marafiki ni visirani. Sasa umebaki kutembea kama mti iliyo kwa nyika peke yake. Hauna kivuli kingine cha kukustiri wakati wa jua. Si kwamba watu waliokufa ati ni wabaya, walio hai wengine ni wabaya kuliko hata sisi. Ndio maana nimesema kitu ya ubaya wetu wa kwanza unaanzia ndani ya manyumba zetu. Hata hatujui kutunza watoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, Yesu amewauliza swali. Nyinyi mnadhani hawa ambao walikufa walikuwa wabaya kuliko hawa walio hai? So ninapenda kukuambia kwamba usidhani ya kwamba ati wewe ukiwa unaishi namna hii ati maisha yako haiwezi haribika kesho. Yanaweza haribika. Lakini swali ni hili, neema Mungu amekupatia uko salama nayo, unaifanyia nini? Mwanadamu ishi kwa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati mwambie Mungu nakushukuru kunipatia uhai. Nakushukuru kwa sababu ninaenda kazi. Kuna watu wameitafuta hii kazi lakini hawana. Mimi ni nani nipewe? Usiangalie document ulizosoma nazo, kwa sababu kuna watu wako na document zako ni sosa. There was a time my cousin alinipatia document zake niende nimwapplyie kazi. By then nilikuwa nafanya kazi Two Rivers huko Kiambu. Nimechukua document, nilianza kufungua document kwa nyumba. Nilisoma nikachoka nikaachana nazo. Sasa wache ifika ati mambo ya referee. Yaani mtu ako na referee, ako na ambassador wa Kenya referee, na mimi sina referee. Kitambo mimi nilikuwa nadhani referee ni mpira peke yake. Kumbe referee wako mpaka kwa nini? Kwa makaratasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikauliza, sasa huyu kama ambassador wa Kenya ni referee wake, mimi nitasema nini? Nilipopeleka documents, HR mwenye nilipelekea aliangalia zile documents akaniambia, wacha tutakupigia simu. Mpaka siku ya leo. Ni miaka imeenda kutoka the year 2016 mpaka siku ya leo. Hajawahi kupata hiyo kazi. Sababu masomo iko juu sana.
Marefari ni watu wakubwa wakubwa, ambapo akipiga huko simu ambassador asikie. Na unajua ambassador wake ako nchi gani? Russia. Hey, haleluya. Sivi, mimi sijui ambassador nini, wewe ni wa wapi? Mimi sijui mkubwa wako ni wa wapi, refari wako sijui ni wa wapi, lakini yule alikuwa ni wa Russia. Ambassador wa Kenya ako nchi ya Russia, ambapo Mkenya akimpigia simu aulize kizungu ya mapua mapua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ule atasema, "Yes sir, I know her, I know him." Kwa hivyo kwani shida yeye haraka haraka kumweka kwa kampuni. Yaani atamwambia refari mmoja ametosha. Hata upigie watatu. Wacha wewe refari wako ni headmaster primary, ndio unaringa naye. Mjomba wako na hata hana kazi yenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata mimi nikuwe referee wako ni pastor, nitasema in the realm of the spirit, mimi ni spiritual father. Haleluya. Na niko na title. Lakini mjomba wako na hata hakuna kitu anajua. Unamuuliza Kiswahili, Kiingereza, si uongee Kiswahili tuonge tusikie. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa hiyo kitu. Mshukuru Mungu kwa hiyo ndoa. Shukuru Mungu kwa hiyo mume. Mshukuru Mungu kwa hao watoto. Ni wangapi wametamani watoto hawaoni? Ni wangapi wametamani kazi hawaipati? Biblia imeuliza swali ya kwamba mnadhani waliokufa ni wabaya kuliko walio hai? Lakini swali ni hili, najaribu kukufanya uelewe. Wewe uliye hai unafanya nini? Je, umetambua kwamba kuwa hai kwako unapaswa kuishi ukimshukuru Mungu? Jina la Yesu lipewe sifa. Nilisema siku moja mtu mmoja alicomplain ya kwamba yeye ako hai na hana pesa. Kuna mwenye alikuwa hai na ako na pesa na ako mgonjwa. Akasema licha kuwa niko na pesa lakini niko hai bado mimi ni mgonjwa. Kuna yule ambaye alikuwa katika ICU anafanya operation na ako na kila kitu, lakini operation ile inayofanywa na kushughulikiwa, anasema kwamba imekuwa mbaya zaidi. Laiti Mungu angemrudisha awe kama yule mtu ambaye ako kwa ward. Ni mgonjwa tu, hana kazi ya operation. Unajua kuna wagonjwa ambayo sio operation, ni madawa tu na masindano. Bwana asifiwe. Sasa yule anafanyia operation alisema angetamani akuwe kama mwenye ako kwa ward. At least anaweza jishikilia akienda mahali kujisaidia. We huyo huyo mwambie akae vizuri. Hiyo kukaa hiyo namna hiyo ndio kuleta usingizi. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sikia, mwenye alikuwa amekufa saa hiyo alikuwa anatamani laiti ningekuwa kama mwenye niko katika ICU nafanyia operation labda nitapona, lakini ako kwa amekufa, amepelekwa kwa amewekwa kwa ile kitu ya kusukuma, wanasukuma inaitwa nani? Machele ni wachezaji. Machele ni wachezaji. Hiyo kitanda inasukumanga watu wenye wamekufa. Wenye mshawahi kufa. Hiyo kitanda inaitwa aje? Haleluya. So kila mtu anajuanga kitu yenye ako nini associated nayo, si ndio? Mimi na associate na madhabahu, mambo mengine mimi sijui. So hiyo kitanda wewe elewa tu vile inakuanga. Mimi sijui hata kama ni kitanda ama ni kitu gani. Wakamsukuma akiwa anasukuma akasema kwamba laiti ningekuwa kama mwenye ako kwa ICU, hata kama ni operation, lakini kuna matumaini anaweza fanya nini? Ishi. Maajabu ni yule mwenye alikuwa kwa mochari. Alikuwa anasema ya kwamba laiti ningelikuwa tu kama mwenye nimekufa leo, siku zangu za kuzikwa zikose kukua karibu. Swali langu ni hili, mtu uliye hai wewe unafanya nini? That's the reason why Yesu aliuliza swali. Je, unadhani wale ambao wako wamekufa wale waliouawa walikuwa wabaya kuliko wale walio hai? Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe lakini ninarudi kukuuliza the same same question. Wewe uliye hai unafanya nini? Do you have any time ya kumshukuru Mungu? Do you have any time ya kusoma neno? Do you have time ya kuomba? Do you have any time ya kusimama na kazi ya Mungu? The only problem uko nayo ni kulia. Mungu hajanifungulia milango. Sasa uhai ulio nayo Yesu alifanyaje? Kuna watu wako na watoto lakini hawa watoto ni shida kwao. Kwa sababu huyo mtoto saa amelazwa. Yaani kila wakati ni magonjwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe watoto wako anarukaruka hata kwa baridi namna hiyo wanacheza kanaro lakini wako hai. Hata hakuna shida. In fact kama kuna maisha ambayo inakuanga mazuri sana ufai kuya avoid hata ukitajirika. Maisha ya slamu si mbaya. Haleluya.
Wacha kujiweka klasi ya juu alafu unaenda mahali pale organs zako zinaacha kuzoeana na mazingira ya harufu hii. Siku moja unajipata umekuja kwa kanisa yetu iko karibu na harufu, unasikia ni kama hutakaa kwa hii kanisa. Sababu unasikia tumbo inajaa gesi. Kuna watu wako na maringo huku nje. Sasa nikuuliza, nani ameshajazwa gesi kwa sababu alikuja hapa? Ngoja wabarikiwe na pesa utaona. Waende pale Maisonette House, waende huko Runda, sijui Lavington, Kileleshwa. Hawezi kuja hapa. Yes, iko hapo mali naumianga sana. Huko ni mkubaya sana. Haleluya. Nitasoma tu kwa haraka nimalizie. Muda wangu umekataa. Yesu ametuambia katika mstari wa 5 ya kwamba nawaambia la hasha, ninyi nanyi msipotubu wote mtaangamia vivyo hivyo. Kwa hivyo wanadamu wanaangamizwa kwa sababu wamekataa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kutubu, nilisema kitu ya kwanza. Kutubu si kukuja tu hapa na kwanza ninakemea, ninakemea. Na makanisa zingine zimeweka hiyo tabia mpaka kwa milango ukiingia wanasema ati kanisa ni takatifu, ndani ya kanisa ni takatifu sana. Sasa ukiingia lazima upige mguu kwa mlango kabisa kabisa kabisa. Wanapiga, wanapiga, wanapiga. Wanaweza piga karibu 2 hours. Ati aka anatubu. Lakini kutubu kuzuri ni kwanza kuassess maisha yako. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe tu nilikwambia wewe ni nabii wa maisha yako. Kitu kwanza anza kukaa chini uangalie mimi vitendo zenye nafanya. Je, number 1, Mungu akisema anashuka leo anaanza kuchukua degree ya watu ambao wamequalify. Tuanze tu. Bwana asifiwe. Tuanze na maisha ya wivu. Je, nimemuonea nani wivu? Hiyo ni ya kwanza. Unaangalia hakuna mtu unaweka tick. Ya pili, nimemsengenya na ya kusengenya hiyo. Yeah. Hata mtu umemwona amenyamaza mdomo kwa wengine mpaka hata asemi amen juu ya upole. Yeah. Huyo mtu kuna mtu amezoeana na yeye kufanya uongo. Hii. Na masengenyo juu ya mtu mwingine. Sasa hapo ndio kuna kisirani. Najua Mungu akikuja leo hii tutaanzia hapa kwa madhabahu. Na neno limesema katika Kumbukumbu la Torati, alaaniwe mtu yule ampigaye mwenzake kwa, na watu wote wafanye nini? Waseme amen. Na tumewapiga watu kwa siri kwa midomo. Kusengenya hiyo ni kupiga watu kwa siri. Like sasa unajua hawa wawili vile wana confuse ndiko majina na hata sura nafikiri itaanza kuwa confuse hivi karibuni. Asante. Sasa mimi ninachukua mmoja kwa hawa, alafu namsongesha kando. Ni marafiki, ni madada, ni washirika moja. Naenda kupiga mmoja wao kwa siri kwa niaba ya mtu fulani. Yaani tunaongea na unajua mimi nakiangalia tu Rosi. Ni kama anatafuta kukunyonga. Eh? Pastor unasema kweli? Ah, Rosi mimi sijaamini. Ah, mimi nakwambia aliniambia mwenyewe. Alafu sasa huyu badala aende confirm aulize, anaanza kudevelop attitude ya kuchukia huyu. Sasa akimwona mimi watu wengine hata ni kama wanaweza nilisha sumu. Nikisikia nasikia kutapika. To, watu wengine tumekuwa na shida wapi? Bwana asifiwe. Kumbe ni yule alipigwa kwa siri. Haleluya. Amepigwa kwa siri, sasa huyu na huyu hawaelewani. Ingine ya pili, amini ya tatu. Watu kuangalia mambo ya usherati. Hiyo hata kama mtaki nitaongea. Ikuume, ikose kukuuma. Usherati na uzinzi ni chukizo kubwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaona mwanaume kama unaweza tu lala na yeye, ikiwa unaweza ona mwanamke kama unaweza tu lala na yeye, usherati hiyo itakuingiza jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
By the way, usiinue vigezo za maandiko kwa usherati kwa vyote vile. Usilete wakina Solomoni kwa maisha yako, usilete wakina Daudi kwa maisha yako. Ati kwa sababu aliona mke wa Uria akioga akampendelea, alafu akaenda akaua mume wake, akakuja akamuoa na Mungu hakukuwa na shida na yeye. Waacha kujua wewe unaitwa Daudi mfalme. Unaitwa Daudi mfalme, hata kama wewe ni David, wewe ni mfalme. Hata boma la kwenu sio unaongoza, ni baba yako tu. Ufalme umetolea wapi? Wewe uliua Goliath? Wewe ulicheza mbele ya sanduku la agano mpaka nguo zikaanguka? Acha kujiweka mahali penye hapafai. Solomon, mimi nashindwa watu wanajinua kwa maandiko ya ujinga sana. Hiyo mimi nasemanga ni andiko ambalo linapaswa kuonya watu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumia maandiko, nimekwambia Biblia usipoielewa vizuri unaweza misunderstood hii Biblia. Alafu useme sasa naseme. Nimeona mpaka mabishop wameoa mabibi wawili na hawana shida. Hata siku moja nilikuwa naonyesha mke wangu, angalia huyu pastor. Hata kwanza huyu pastor alikuwa online akisema Biblia hakuna mahali imesema mtu asioe bibi wawili. Sijui wanasoma ile ya Timotheo kwanza. Kama ameweka miwani ambao kwa kichwa. Sababu Biblia inasema kwamba mwanaume amini mtumishi yeyote ama kuhani anayetaka kuifanya kazi ya Mungu afai kuwa na zaidi ya mke mmoja. Hivyo nimesema. The same way na mwanamke ukitaka kuwa mhubiri mzuri, usikuwe na wanaume wawili. Unajua kuna wanawake huko nje hawanaga shida. Hawawezi oa bwana wawili wawili kwa nyumba, lakini ako na bwana karibu watano. Kuna mtu wa kumjazia tu credit kwa simu. Kuna ule wa kumtengeneza nywele kwa kichwa. Na unajua wanawake wote ukitaka kuwa wazimu, mwambie aende atengeneze pesa, anywele kwa pesa zako. Yaani hata akilala na kuota tu. Sababu chenye kiko kwa kichwa ndio chenye kinamfanya umtawale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia imesema kwamba wanawake wafunike vichwa zao, kwa sababu wanapofunua waume zao ndio wanafaa waone utukufu hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia imesema kwamba kichwa cha mwanamke ni utukufu kwa mume wake. Hakuna mwingine, hakuna. So ni makosa sana kuambia mke wa mtu, hebu nione nywele yako, unaipeleka wapi? Ni makosa. Haleluya. Na wamama acheni kufunua nywele zenu zikae waziwazi. Hiyo funulia mzee wako kwa nyumba aone. Kama ameweka maridadi na shekesheki namna hii, mzee ndiye anafaa angalie. Na nashangaa kuna wanamuziki wengine naonanga wamama. Hii wacha niseme hata nikimalizia. Wanashuka nywele alafu zinakaa namna shagi hivi. Alafu wanaitwa kwa crusade mahali. Crusade pia uko kuniambia nikiangalia ni shida. Ni makosa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye muziki inaenda, ni nyimbo gani zinakuanga za mbio mbio za mbio mbio. Halafu sasa mwenyewe ana kutaka alafu anafanya kichwa namna hii. Nywele inafanya fanya namna hii namna hii. Sasa yaani mtu akiona kichwa nywele ikifanya namna anaona kama yeye anadansi vizuri. Wewe ni wazimu. Kuna mtu ameshaona kitu? Unasema lakini mimi sijamsema. Nimesema tu wanawake. Jina la Bwana lipewe sifa. Halafu wanainama hivi. Sijui anatengenezaga aje kichwa. Sasa nywele haya. Halafu hela. Kabisa. Mimi nilisema ukuja hapa ninakuona. Tafadhali kama huwezi maintain utakatifu, tulia. Kitu yenye tunahitaji watu wa Mungu, makosa yenye tuko nayo na dhambi ambayo tuko nayo, tumtubu, tutubu, tuache. Kuacha dhambi ni kwanza, nimesema kuexamine maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na kuangalia hii si kawaida. Usherati hii. Wacha kusema ati madhabahu ya kwetu, sijui ni nini, laana za kwetu. Hiyo madhabahu ya kwenu, hata watu tuko na madhabahu ya kwetu. Lakini tuliwacha kukubaliana na madhabahu ya kwetu the moment tulimjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukasema Yesu anataka utakatifu. Sasa tunaanza kuangalia kanuni zinazotakiwa mtu awe nazo ndiposa aweze kuwa mtakatifu. Tunaangalia kitu ya kwanza, lazima pure ya moyo. Usafi wa moyo. Na usafi wa moyo inakuja baada ya kuondoa vitu gani? Tunaangalia usherati, uzinzi, uongo, ulevi, ulafi na fitina na mambo ya kila aina ya ubaya na uabudu sanamu. Yaani watu wengine wanatembea mpaka na irisi. Yaani watu wanaenda mpaka kwa kanisa na irisi. Wanasema acha nini test kama pastor ako very powerful. Wewe unakuja test pastor? Na siulize kama Mungu ako very powerful. Kwani umesahau Mungu? Wengine wanakuja kusema ati Mungu wa hiyo kanisa. Hakuna Mungu wa kanisa fulani. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Niliwaambia Mungu ni wawili duniani na mbinguni ni mmoja. Haleluya. Mbinguni ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Duniani hata huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi ako hapa. Lakini kwa hii dunia tena kuna Mungu mwingine ambaye anaitwa Ibilisi ama Shetani. Na imeandikwa kwa Biblia. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia imesema ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha mioyo zao, fikra zao. Haleluya. Kwa hivyo kuna Mungu wa dunia anapofusha watu mawazo. Kwa hivyo unaposema naenda kanisani nipime Mungu wao anafanya nini? Huenda ikawa labda Mungu wa hiyo kanisa sio yule unafikiria, ni mmoja kwa wale walikupatia irizi utembee nayo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So don't test God. Wakati unasikia kwamba unataka kutest pastor, jiulize na kama ninakuwa na test Mungu. Juu unaweza kuja hapa na kutest. Alafu mimi sitajua, mimi naanza maombi yangu. Na unajua mimi naombaga tu nikiomba Mungu aachilie moto kwa kila miungu yoyote. Na bahati mbaya Mungu aseme, so umesema niachilie moto kwa kila miungu. Kuna mtu akapa na irizi amefungwa kwa kiuno. Ukienda kutoka nje miguu inakataa. Irizi inakuchoma mpaka unasikia ni kama ni stima inakuchoma. Hata sio stima, moto ya jikoni. Bwana Yesu asifiwe.
Unajaribu ujitoe, haitoki, imekatalia mpaka wakati kitaeleweka. Utauliza mama ni nini? Niko hapa kuna chomeko, umefunga nini? Pastor, nisamee tu. Nilikuwa na kairisi kidogo. Oh, ulikuwa umekuja kutesti sisi? Shauri yako. Bwana sasa asifiwe. Wacha kutesti watu. Nataka usimame kwa miguu zako. Yeah.